Kwa sababu tulihitaji kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo. Ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tukicheza na vinara wa ligi, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, lakini isivyo bahati hatujaweza kuweka hata mpira mmoja kwenye kamba. Kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo, pressure ilikuwa kubwa, tunaona kama itapatikana hapa, itapatikana pale, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha ya kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosakosaje matokeo.
Ni mpira mzuri kumbe.
Mpira mzuri sana, watu wameenjoy.
Okay.
Watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma. Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600.
Tumeanza na kuchambua
Isa hizo takwimu muda huu mchache umeziona wapi?
Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema kitaalamu.
Au ulikuwa unahesabu? Ulikuwa unahesabu?
No, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo bana hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao wasimwache, mganga mzuri.
kwamba amewasaidia
Au na nyinyi mnamtaka?
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje sio bao?
Taka na nyinyi hawapo.
top scorer leo ambaye anaongoza kwenye kikosi chenu ameshindwa kufurukuta mbele ya mabeki wa
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi wametuonyesha mchezo mzuri vijana, sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie.
Bibi akasema Lukaku kaingiza kambani, alikwambia
Ndio Mungu nisaidie. Yani yale watu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia Babu Zaka watakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam.
Mnapenda jahannam sasa hivi
Pale Jahannam.
Toki mtu.
Pale atokaki mtu. Nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatokuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani, tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau
eh?
Okay. Isa, umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
walilopigwa kule Kongo. Hivi ukifuatilia kaina timu zote bora duniani zimetetereka.
Okay.
Si ndio?
Kwaje ni sana Madrid, Man
Timu kubwa.
Madrid, Man City, Yanga.
City. Ah, mnajifananisha nao
Si ndo timu kubwa zote hata si, tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao.
Kama Yanga
kuliko nani, Yanga au Man City?
Kuliko Yanga. Kwa maana yake kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia tarehe 29 sio mbali. Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda linapita. Kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile.
Muda unaweza ukaenda mpaka msimu.
Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Wewe Mungu aweze kuwa wa kwao peke yao.
Kwa hiyo pale kwenye top 4 mnajiona pale.
Sio tunajiona sisi nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani.
Ipi na ipi? Ubingwa au
Za juu.
Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa maana yake ni Champions League, sio makombe mengine.
mnataka Champions League?
Champions League. Uwe bingwa hatupataki.
Alipo Simba mpataki.
Very serious. Takuja tena kunihoji nikizungumza.
Kwani upataki alipo Simba?
Ona kama itapatikana hapa, itapatikana pale, lakini mpaka mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho haijawa upande wetu, imekuwa ni upande wa Azam. Kwa hiyo pongezi kwao, na sisi tunarudi nyumbani kujipanga licha ya kucheza mpira mzuri leo. Kwa hiyo tutakwenda kujiuliza nyumbani tumekosakosaje matokeo.
Ni mpira mzuri kumbe.
Mpira mzuri sana, watu wameenjoy.
Okay.
Watu wameenjoy kwa sababu hata data pia zinasoma. Sisi tumepiga pasi nyingi zaidi yao, pasi 5600.
Tumeanza na kuchambua
Isa hizo takwimu muda huu mchache umeziona wapi?
Kwa sababu sisi tuna watu wa hizo video nini mnasema kitaalamu.
Au ulikuwa unahesabu? Ulikuwa unahesabu?
No, yani unajua sisi tunaishi kitaalamu. Unajua mpira sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo bana hiyo pasi ya 3000, pasi ya 5000. Kwa maana yake timu bora imepoteza mchezo wa leo. Na nilikuwa namwambia Babu Zaka pale, mganga wao wasimwache, mganga mzuri.
kwamba amewasaidia
Au na nyinyi mnamtaka?
Sasa chance ya Selemani Mwalimu inakuwaje, yani inakuwa kwaje sio bao?
Taka na nyinyi hawapo.
top scorer leo ambaye anaongoza kwenye kikosi chenu ameshindwa kufurukuta mbele ya mabeki wa
Actually unajua Selemani Mwalimu ametoka kwenye majeraha. Kwa ambao wanamfahamu hakuwa kwenye ile kasi yake. Na hata dakika ambazo amecheza zilikuwa ni nyingi kidogo, kwa sababu mtu akatoka kwenye majeraha akakosa mechi kama tatu, anakuja kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ambayo tayari kina Babu Zaka washazungumza na mababu zao huko Tabora. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni magumu kidogo, lakini sisi tunafurahi Wametuonyesha mchezo mzuri vijana, sio kinyonge, yani hatujafungwa kinyonge. Magoli yao umeyaona hapa, yani piga, unajua zile, yani kama unacheza upatu huku na huku, goli la kwanza limeingia, goli la pili ndio hivyo tena, Mungu nisaidie.
Ibwe akasema Lukaku kaingiza kambani, alikwambia
Ndio Mungu nisaidie. Yani yale tu Mungu nisaidie, watu wanapata magoli. Kwa hiyo nimemwambia pia babu zake watakuja Tanzanite kwa raha, Jahannam ya mpira, Jahannam.
Mnapenda Jahannam sasa hivi?
Pale Jahannam pale atokaki mtu.
toki mtu
Nimemwambia wanajua. Kwa hiyo wasijipe matumaini kwa ambacho amekipata leo cha bahati nasibu, basi bahati nasibu pia hatokuwepo kwenye mchezo wa raundi ya pili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kupata alama tatu. Sisi tunarudi nyumbani, tuna mechi mbili ngumu. Tuna Namungo, lakini tutarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Ndimbe na Nyau
Simba. Okay. Isa, umeonekana kama kasi ya Fountain sasa hivi imeteremka kidogo, vile ambavyo ilikuwa imeanza, vile ambavyo ilikuwa ipo katikati, tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza katika ligi msimu huu.
wale waliopigwa kule Kongo. Hivi ukifuatilia kaina timu zote bora duniani zimetetereka, si ndio?
Okay.
Ngoja ni sana Madrid, Man
Timu kubwa
Madrid, Man City, Yanga.
City. Ah, mnajifananisha nao.
Si ndo timu kubwa zote hata si, tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi tuna kidogo tunacheza mpira mzuri kuliko wao,
kama Yanga
Kuliko nani, Yanga au Man City?
kuliko Yanga. Kwa maana yake, kwa sababu unajua leo walikuwa wakitufuatilia, tarehe 29 sio mbali. Kwa timu zote bora duniani zilitetereka. Kwa ni jambo la muda, linapita, kama ambavyo sisi tutarudi kwenye nafasi zetu zile.
Muda unaweza ukaenda mpaka msimu.
Hapana, bado tuna mechi 15 raundi ya pili. Wewe Mungu aweze kuwa wa kwao peke yao.
Kwa hiyo pale kwenye top 4 mnajiona pale.
Sio tunajiona sisi nafasi zetu ni mbili. Hii shikeni, itunzeni jamani.
Ipi na ipi? Ubingwa au
za juu.
Ubingwa au nafasi ya pili, kwa sababu target sisi ni kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Ili ushiriki mashindano ya kimataifa maana yake ni Champions League, sio makombe mengine.
mnataka Champions League?
Champions League. Uwe bingwa hatupataki.
Alipo Simba mpataki.
Uko serious kabisa.
Very serious. Takuja tena kunihoji nikizungumza.
Kwa nini upataki alipo Simba?
Kwa sababu
Shirikisho.
Unaongea nini na umefungwa?
timu kubwa, timu bora, timu bora.
Anaongea nini na akafungwa?
Unajua nataka
Nataka acheze Champions League.
Tabora ni mbali kama.